Okay, so ulikuwa unataka kusemaje?
Wewe nilikwambia nini kwa simu?
Hiyo si ya story ya simu. Hiyo maneno ya simu mimi sijui. Mimi nakwambia it is over and mimi ndarudi kwetu.
After umesikia story ya mimba unasema it's over, si ndio?
Story ya mimba nilisikia but
Sasa si ungesema tu hutaki mtoto story iishe.
Story ya mimba nimesikia but hainihusu.
Story mingi.
Hainihusu kabisa kabisa, hainihusu. Kwa heshima tu.
Mwenye nimekuwa na yeye tangu niingie shule mpaka sasa ni nani?
Siwezi jua, siwezi jua. Ha? So mimi nimekuja hapa kukuambia mimi natoka huko, nitarudi huko kufanya clearance, nimemaliza course yangu, naenda kwa auntie yangu. So maybe kama utanipigia simu kunijulia hali, yeah, kaa nimeshika, kaa sijashika. This that, but hiyo story ya simu hiyo uliniambia uko na mimba.
Oh.
Ah, sasa mkiwa naweza sema mimi sina nguvu ya kuzaa, utasema aje?
Hivyo ndo umemruka?
Ujichunge sana, ujichunge. So usilete hiyo maneno sana kwa kichwa yangu. Mimi ni mtoto wa mama.
Ni sawa.
Bado nakupenda.
Najua umesema hivyo juu ya pesa. Najua dhani nataka pesa zako na sitaki pesa zako. Mimi tangu tuanze kudate nishai kuitisha pesa.
No.
Wewe kwanza ushainilisha?
No, mimi si mzazi wako niko.
Ushainivisha?
No.
Eh?
No, nikulishe.
Kwanza wacha tatu unanipeleka date wewe mwenyewe.
Date sasa ni nini hiyo? Date ni nini?
Ni date ni nini wewe?
Yeah, yeah.
Date ni nini? Ile siku nilikupeleka KFC mara kwanza hata hujui ulikuwa shangaa ni wapi nimekupeleka.
So that is the reason eh? Wanawake wanasemanga ati I was there for you when you had nothing. Ah, kunipeleka huko
Of which hauna. Mpaka sasa hauna.
nitakuwa nayo.
Siku gani?
God willing.
Wakati umeruka huyu mtoto, utapata hutakuwa na kitu hiyo siku ya sijui coming soon ama huu ndo utapata, maana kila zitakuwa zimekufuata hivi juu umekata huyu mtoto.
Ah, sasa si mtoto si wangu, sasa nimekuambia.
Ni wako. Lakini anyway haina shida. Mimi sina shida ya pesa, nitalea huyu mtoto.
Good for you. Kuna shida nini?
Na venye umemkataa nitamlea.
That's good because si mtoto wangu. Ah, ala.
Na akikuwa mkubwa wewe.
Akikuwa mkubwa ni nini?
Akikuwa mkubwa nikusikie nge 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 nge.
Eh, siwezi rudi Misri. Eh, si mtoto wangu kabisa.
Haya.
So hivyo ndio nilikuwa nakwambia.
Sawa.
So mi huku nitarudi kufanya tu clearance. Unajua huku nilikuja kusoma tu. Yeah, nimalize college yangu ni.
Haya. Ni sawa.
Yeah.
Haya.
So mi nimekwambia si niwage niende.
Nisikusikie. Nisikusikie. Nenda. Wewe nenda.
Sawa. Sawa.
Ka.
Marhaba Karembo. Ah, si ungegonga hata mlango ukapiga simu.
Hata mlango ulikuwa wazi.
Leta kupokee. Haya, habari ya masiku.
Nzuri.
Uendeleaje?
Naendelea vizuri.
Habari ya shule?
Nzuri kabisa.
Na wewe safari vyako vya kunishtua shtua.
Nilikuwa nimesema nitakuja tu na mapema, nitakupata tu leo ni weekend.
Leo ni weekend niko, si unaniona nafanya fanya usafi, nioshe haya magari zangu.
Nakuona.
Karibu.
Asante.
Karibu sana mwanangu.
Asante.
Ah, mvua huko.
Ah, imeacha acha kidogo lakini kule kwa nyesha saa zote.
Hey, mulipanda lakini mamako aliniambia ako na eka 3.
Tulipanda, alipanda.
We, safari hii kama mtu hatalima, hata laumu mtu, hataumia maana mvua saa hii imekubali, mahindi yako humu.
Alipanda. Ataumia.
Mi yangu hata nilitoka shambani juzi juzi.
Oh.
Nilikuwa napalilia palilia.
Sikuenda lakini nikienda nitaenda kuchukua, bado sijaenda.
Eh. Haya. Niambie mwanangu.
Ah, niko salama auntie.
Ehe, ehe.
Ndio nimetoka shule nilikuwa na acha nikuje huku nikusalimie.
Ah, umefanya vizuri. Unajua mamako alinipigia simu, akanielezea yote. Akaniambia Karembo atakuja. Karembo wewe. Ah, vilianzaje?
Ndio hivyo auntie, basi ndio hivyo.
Vilikuwaje basi? Na uko shule, kwa nini hukwenda kusoma wewe?
Mimi huyo mtu nilimwambia niko na
Usimwite mtu, ilikuwa ni bwanako sahi.
haya, huyo bwanangu sasa mimi nilimpigia simu nikamwambia nina mimba.
Ehe.
Akaniambia fanyaje, njoo tuongee kesho. Tukaenda tukakutana vizuri tukaanza kuongea.
Ehe.
Kidogo kidogo akaanza kuniambia ati yeye si baba mtoto na hawezi zalisha.
Ah.
Kwa hivyo nitafute baba mtoto. Mimi nikamwambia Hutanipea stress.
Ngoja.
Na nikamwambia sina shida na pesa.
Ngoja mwanzo, ngoja wewe, ngoja. Huyu mtu ni boyfriend yako.
Ati.
Na yeye ndo mwenye mimba. Kisha akakataa.
Kisha akakataa.
Uko na mchezo wewe. Uko na mchezo wewe.
Na mimi nikamwambia sina shida ya pesa, nitalea huyu mtoto.
Nani aliyesema kwa uko na pesa? Ni nani? Karembo ni nani? Nani alifanya maneno kama hayo? Vilifanywa na nani? Ha? Lakini Karembo ulichagua nani? Nani ulichagua? Maana mimi ninajua mtu akisikia mimi niko na mimba yako huwa ako na raha huyo mwanamume. Hivyo anaambia ati alikataa, alikataa vipi?
Huyo hata sijui alitumwa na shetani, sielewi kama ni sielewi mimi.
Ah. Na hii jambo la kwetu, huko kwetu kuna pesa, nani alisema?
Sijui ni mtego.
Ah, si mtego, wewe ni hukufikiria na hukuchagua. Wewe ulijifanya kwenu kuna pesa, atakelea huyu mtoto nani? Dunia hii ya sasa. Na siku ukimzaa, nisikize.
Nitamlea mimi manake namaliza shule. Nitaenda kutafuta kazi yoyote ile nile mtoto.
Kimbelembele chako hichi ndo kimefanya mambo haya yote. Maana we ni mjuaji wa kila kitu. Angalia sasa. Mamako kule huwezi kwenda kwenu kwa maana ni aibu. Ndo ananipigia mimi simu, mlee azae ndo arudi. Ni aibu. Sasa tulia, tulee huyo mtoto aliye tumboni mpaka atoke ndani ya tumbo. Sasa Karembo, lile nitakalokuambia, maana nimeongea ya hasira ya uchungu ni kwa sababu nakupenda na sikutaka mambo yawe hivi. Mimi nilikuwa naona kutakuwa na harusi kubwa kwa mamako tuje kama mamama.
Harusi haiwezi kosekana auntie.
Oh, harusi ya kwa sasa hata uko na mtoto ndio utulishe keki. Eh?
Harusi haiwezi kosekana. Ni wangapi wanaolewa wako na watoto wanafanya harusi kubwa?
Fanya hivi. Vile mamako alinipigia simu akaniambia kule huwezi enda. Ni sawa, maana hatuwezi kukutupa, hatuwezi kukukataa, wewe ni mtoto wetu. Lazima tulee mimba, tukulee na wewe ujifungue salama, basi mambo mengine Mungu atatufungulia njia. Sasa wewe ingia ndani unywe chai, halafu nikimaliza nitakuja.
Aya.
Lakini kuna hata sikukwambia.
Wait a minute. Who are you?
Kuna nini?
Wewe.
Ni nini kwani Karembo? Kwani humjui huyu? Si ni mtoto wa aunti yako? Yule dadangu mkubwa, si mtoto wake ni huyu?